Vile tu jinsi ambavyo ukimfanyia mwenzako, hata Ekaristi ni nafsi iliyo hai. Ndio maana tunasema ni Kristo mwenyewe aliyekubali kubaki na sisi katika maumbo ya mkate na nini na divai. Ekaristi Takatifu ni Mungu pamoja nasi, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ambaye amekubali kukaa na sisi milele yote, kwamba aidha tukiwa hapa duniani au tutakapoenda huko mbinguni tuendelee kuunganika naye. Alikubali kukaa nasi katika hali hiyo ya maumbo ya mkate na divai ili sisi tuweze kumla na kuunganika naye milele yote. Kristo alikubali kubaki katika maumbo ya mkate na divai ili aendelee kututakasa, aendelee kuwa sehemu yetu, sehemu ya familia zetu. Ndiyo maana tunaambiwa Ekaristi Takatifu ni Emanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Tunaishi naye, tunakula naye, tunatembea naye na tunashiriki naye katika mambo yote tunayoyafanya, kwa sababu ni Mungu pamoja na sisi. Amekubali kukaa na sisi katika maumbo hayo ya mkate na divai. Sasa kama Yesu amekubali kukaa na sisi katika maumbo hayo ya mkate na divai, na mara kwa mara tunamwendea, tunampokea, tunamkominika, je, tunapomwendea tunakuwa katika hali gani? Tunapokuja kukominika tunakuwa katika hali gani? Kumbe leo nataka nijikite tu kwenye namna tunavyopaswa kujiandaa kabla ya kuja kufanyaje, kumpokea huyo Kristo, kwa sababu tunajua kabisa tunaenda kumpokea ni Mungu mwenyewe, ni Mwokozi wetu. Tuchukulie tu mfano wa kawaida kabisa katika maisha yetu. Tunaposikia labda kuna mgeni anakuja sehemu, si ndio? Yaani kwamba kuna mgeni jamani anakuja, tunapaswa kwenda kumpokea. Na huyo mgeni ni mwenye mamlaka fulani katika serikali. Hebu niambieni, sisi sote huwa tunaona, si ndio? Mkisikia labda mkoa wa Tabora kuna waziri mkuu anakuja, au kuna mbunge fulani, au kuna waziri fulani anakuja, utaona kuna watu watakesha, kuna watu watapambana kuhakikisha kwamba huyu mgeni atakapofika akute mazingira yapo vizuri, ili asije akaaibika au sisi tukafanyeje, tukaaibika. Kwa hiyo ni lazima tumwandalie mazingira ambayo ni nini, ni mazuri, ili aje tumpokee vizuri, ajisikie amani na ajisikie kwamba kweli nimepokelewa. Ndivyo hivyo hivyo hata Ekaristi Takatifu tunavyopaswa kuitendea. Unapojua kabisa kwamba kesho naenda kumpokea Kristo katika maumbo ya mkate na divai, au wiki ijayo naenda kukominika, ni lazima ufanye nini? Maandalizi, si ndio? Yaani kama tunavyofanya tu maandalizi ya kuwapokea wakubwa zetu labda katika kazi, katika nini, hata huyu pia sisi ni mkubwa wetu, lazima tumpe nafasi, lazima tujitahidi kila namna anapoingia katika maisha yetu ajisikie kwamba kweli nimepokelewa, kweli nipo nyumbani, kweli hapa ni mahali pangu. Kumbe leo ndugu zangu, nilikuwa napenda tubaki hapo hapo tu kwamba ni namna gani tunajiandaa kuja kumpokea huyu Yesu kwa Ekaristi, tukijua kabisa kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mwokozi wetu, huyu ndiye kiongozi wetu, huyu ndiye njia, uzima na ukweli wetu. Je, tunapotaka kuja kumpokea tunajipangaje? Tunajiandaaje? Hilo ni swali la kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu anapaswa ajiulize kwamba yule ninayeenda kumpokea ni mwanakondoo tena asiye na doa. Mimi
Kama ninastahili huyu Bwana, basi ndugu yangu, Mungu unapoenda kushiriki karamu,
Meza ya Bwana huwa ninajiandaa kama tunavyojiandaa kuwapokea wakubwa wetu wa kazi, huwa tunasafisha mazingira. Maana unaweza ukakuta sehemu kwa kuwa umesikia tu kuna mkubwa anakuja au mnapaswa kumpokea, yawezekana mlikuwa mmeacha mpaka hata kufagia, mlikuwa mmeacha hata kupalilia nyasi, si ndio jamani? Lakini kwa kuwa mmesikia anakuja, mnafanyaje? Utasikia hadi majembe mapya yananunuliwa ili tu huyu mgeni atakapokuja mambo yawe vizuri, si ndio? Kumbe hata Yesu ambaye ni Mungu sasa, hata sio binadamu kama binadamu hawa tunawapa hadhi hiyo, Yesu anapaswa kupewa hadhi kubwa zaidi. Unaona, Yesu ndo anapaswa kupewa hadhi kubwa zaidi, kwa sababu yule ndiye tunayemwamini kwamba alipo sasa hivi na sisi siku moja tutafanyaje? Tutakuwepo. Kwa hiyo ni lazima tujiandae, tujiandae kimwili na kiroho. Hayo mazingira yote tuyaweke vizuri. Je, tunatambua yatupasayo kuyafanya? Na kama tunatambua, je, tunayafanya katika usahihi wake kabla ya kuja kukomunika? Kwa sababu Mtakatifu Paulo anatuambia kwamba kama unajiona kabisa haustahili kuja kumpokea huyu Bwana, lakini ukalazimisha kuja kumpokea, tunaambiwa unakula nini? Unakula hukumu yako. Unaona eh? Unakula nini? Hukumu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbe na sisi sasa hilo liwepo kichwani kabisa kwamba nikienda kumpokea huyu mgeni pasipo maandalizi, pasipo kuweka mazingira safi. Viongozi wa serikali wanatumia neno kwamba mkubwa wako akija akakuta mazingira yako ya ofisi ya kazi hayako vizuri, ana uwezo wa kukutumbua, ana uwezo wa kukufanyaje? Wa kukutumbua, si ndio? Sasa kumbe na sisi huyu Yesu ambaye ni mkubwa kuliko viongozi wetu, tukilazimisha kumpokea vibaya, tunaambiwa tunakula hukumu, tunakula hukumu yetu. Maana yake tunaua kila lililo jema katika maisha yetu ya kiroho. Kumbe basi tuanze na upande mmoja, tuanze na upande wa kwamba sasa upo nyumbani, unajua kabisa kwamba kesho asubuhi nitashiriki misa takatifu, si ndio? Na katika kushiriki hiyo misa takatifu nitatamani sana huyu Bwana nimpokee ili niunganike naye, ili nibaki kuwa pamoja naye. Upo nyumbani unawaza hicho kitu, si ndio? Lakini wakati unawaza inabidi ujitafakari, hivi kweli nina mastahili hayo? Je, nina mastahili ya kwenda kumpokea huyu bwana mkubwa? Sasa hapo ndipo inapobidi uanze kuchukua hatua sasa. Kama mastahili kweli ninayo, basi nitakwenda kumpokea huyu bwana mkubwa kwa heshima zote na kwa moyo wa uchaji, kwa moyo wa uchaji na moyo wa ibada. Lakini endapo utaona kwamba sistahili, ndipo sasa unapopaswa uhangaike kwamba sistahili na ninatamani sana nishiriki meza ya Bwana, nini cha kufanya? Huwa tunachukua hatua gani? Tumsifu Yesu Kristo. Huwa tunachukua hatua gani pale ambapo unaona kabisa kwamba nikienda sitashiriki meza ya Bwana? Huwa tunachukua hatua gani? Kwenda kufanyaje? Je, huwa tunahangaika kuwatafuta hawa mababa waliopewa hiyo dhamana, au huwa tunachukulia tu kwamba Bwana, siku ikifika kama nitamuona yupo kwenye nandii, kwenye sanduku, nitafanyaje? Nitaenda, si ndio? Asipokuwepo unachukua hatua gani? Na we unatamani, roho inawaka kwamba huyu bwana lazima niunganike naye, unachukua hatua gani? Unamtafuta fadha, Wangapi ambao huwa wana mahangaiko kabisa kwamba hivi padre yuko wapi? Father yuko wapi niende nikaungame? Tumsifu Yesu Kristo. Ni wangapi ambao huwa wanapata mahangaiko kabisa ya kwamba yaani mimi hapa natamani nibaki na Kristo, natamani nibaki nimeungana na Kristo, lakini kuna kitu kinanizuia, kuna kitu hakijakaa sawa. Je, huwa tuna mahangaiko kama vile wanavyohangaika kutafuta majembe na reki ili wasafishe mazingira, ili bwana mkubwa atakapokuja asijikwae, akute mazingira yako vizuri. Hayo mahangaiko tunayo, wengine tunayo, lakini wengine hatuna. Tunasema tu kwamba siku akitokea yupo kwenye sanduku nitafanyaje? Nitaenda. Asipokuwepo mpaka atakapokuja kutokea. Sasa je, kiisha wiki nzima hajatokea, utabaki unasubiria? Kumbe hapa nataka tujifunze kwamba ndugu zangu, Kristo ambaye ni uzima wetu, lazima sisi tuwe wa kwanza kuchukua hatua kumhangaikia ili abaki pamoja na sisi na sisi tubaki pamoja na nani? Na yeye, kwa sababu yeye mwenyewe anatuambia kabisa, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anakaa ndani yangu na mimi ninakaa ndani yake. Haishii hapo, anasema kwamba huyu ana uzima wa milele na mwisho wa siku nitamfanyaje? Nitamfufua. Ndugu zangu katika Kristo, yawezekana kweli kuna watu ambao huwa wanapata mahangaiko, anamtafuta fadha kwa hali na mali, au ngame akakomunike akashiriki meza ya Bwana. Lakini kuna wengine wala hamna kuhangaika. Akija kutokea fadha nitaungama, hata kama hatatokea mwezi mzima nitabaki hivyo hivyo tu, nitabaki na udhaifu wangu, nitabaki na dhambi zangu, au mpaka fadha fulani atakapotokea ndipo nitakapoenda kujipatanisha na Mungu wangu. Sasa ndugu zangu, baada ya kugundua sasa kwamba mimi sistahili kwenda kushiriki meza ya Bwana, unapaswa kuchukua hatua zile zile ambazo tumefundishwa kwamba kabla ya kuijongea sakramenti ya kitubio, kabla ya kujongea sakramenti ya upatanisho, huwa tunapitia hatua ngapi? Hatua. Sasa ndugu zangu, niwaambie hizo hatua ni sheria ya sakramenti ya maungamo ambayo kwa kweli ni lazima uzipitie, na uzipitie kwa kujiridhisha. Hatua ya kwanza kabisa, ukijigundua wewe haustahili kwenda kuijongea tale ya Bwana, kwenda kujongea karamu ya Bwana, hatua ya kwanza kabisa huwa tunafanyaje? Unatafuta nini? Hiyo sawa, lakini hatua ya kwanza kabisa ni lazima ukae, si ndio? Utulie kabisa kwamba sasa ninasali, nimwombe Mungu Roho Mtakatifu, si ndio? Anisaidie niweze kukumbuka. Hata kama ni kosa dogo, unaweza wewe ukalichukulia kama poa, lakini ukikaa ukitulia ukamwambia Roho, Bwana nikumbushe, atakukumbusha. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba lazima utafute muda utulie, usali, umuombe Roho Mtakatifu akuangazie kwamba hivi mimi shida iko wapi? Hiyo ni hatua muhimu sana kabla hujajongea sakramenti ya nini? Ya upatanisho. Lazima usali, na ukishasali sasa, Mungu Roho Mtakatifu ndo anaanza kukufungua sasa, si ndio? Anaanza kukuonyesha sasa kwamba siku fulani Bwana ulifanya kitu hiki, ulikuwa unachukulia kama wewe sio kitu kikubwa sana, lakini Bwana na hiki sio kitu kizuri, hiki hakimpendezi Mwenyezi Mungu, hiki hakimpendezi hata jirani yako. Basi hapo utasali, utatafakari, tunaambiwa unatafuta dhambi sasa, si ndio? Maana yake ya kwanza umesali, Umemwomba Roho Mtakatifu akusaidie, si ndio? Na Mungu Roho Mtakatifu amekufunua, na ndio maana tunaambiwa hiyo hatua ya kwanza yawezekana uianze hata siku mbili kabla ya kujongea sakramenti ya nini? Ya kitubio, kwa sababu unaweza ukakurupuka alafu natoka tu kwenye kiungamio unakumbuka hii kuna dhambi nyingine nimesahau kweli, eti sijui utarudi, unarudi au unasema hiyo nitaungama, ngoja nikakomunike tu leo, hiyo nitaiungama siku nyingine, si ndio? Kumbe hiyo hatua ya kwanza ni ya muhimu na inapasa ichukue muda, na ikiwezekana anza siku moja kabla kusali, kwamba kesho kutwa naenda kuungama, si ndio? Hivi nimemkosea nini Mungu au jirani yangu? Mungu Roho Mtakatifu akufungulie. Akishakufungulia ukija kuungama, naamini utaungama vizuri kabisa, ila usikurupuke kwamba umeona mwenzako anaenda kuungama, wala ulikuwa hauna wazo, si ndio? Hivi nami nikaungame kweli eti eh? Hivi nina dhambi kwanza. Yaani hapo hapo unaenda kuungama, hujamwomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie, hujakumbuka hata dhambi zako za wiki mbili zilizopita, bado hujajutia, kwa sababu tunaambiwa usiende kuungama kama hujajutia dhambi zako, si ndio? Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya tatu, kwamba umemwomba Roho Mtakatifu amekusaidia, umetafuta dhambi zako, umegundua kwamba kumbe kuna moja, mbili, tatu, si ndio? Sasa baada ya kutambua hizo dhambi zako, lazima usikitike. Hivi kwa nini nilitenda hii dhambi? Hivi ni kwa nini niliingia kwenye huu mtego? Inabidi ujutie na uweke kusudio kwamba Mungu, naomba unisaidie nisirudi tena katika nini? Katika dhambi hizi, nisirudi tena katika hizi njia, nisiogelee tena kwenye matope. Hapo sasa unaweka makusudio, si ndio? Hapo unaweka nini? Makusudio ya kutokurudi tena kwenye nini? Kwenye dhambi. Ukishaweka hayo makusudio sasa ndipo tunaambiwa unaruhusiwa kufanyaje? Kuinuka sasa, si ndio? Kunyanyuka sasa, kwenda kwa kuhani, kwenda kuungama dhambi. Na ukifika pale utaungama vizuri, na kuhani hata kuondolea, na mwisho wa siku atakupa nini? Malipizi. Tunaelewana jamani? Hiyo ni hatua ya ngapi ya kwenda kuungama? Ni hatua ya nne. Sawa jamani, tupo pamoja? Umeungama, si ndio? Amekupa nini? Malipizi. Ni kitu cha ngapi hicho? Cha tano. Sasa hayo malipizi, ndugu yangu, ni sehemu ya kitubio. Maana kuna wengine wanasema Father, nilisahau labda. Ulinipa kweli nikafanya malipizi? Mtu anaambiwa akafanye malipizi, wala haendi kufanya hayo malipizi, anaendelea na shughuli zake. Alafu ukifika muda wa kukomunika unamuona kaunga naye kwenye nini? Kwenye mstari. Hicho kitu sio kizuri hata siku moja, kwa sababu hayo malipizi yako ni mwendelezo wa kusikitikia kile ulichokifanya, ni mwendelezo wa kulipa kile ulichofanyaje, ulichokifanya. Sasa wewe hujafanya hivi. Tunaambiwa na Waswahili kwamba vigezo na masharti vinafanyaje? Vinazingatiwa, si ndio? Hujazingatia vigezo, hapo unategemea kupona kweli? Unategemea kupona? Daktari kakwambia bwana, hii kunywa mbili mara tatu, ukifika kule unakunywa moja tu, utapona? Hauwezi kupona, kwa sababu utakuwa umeruka nini? Umeruka masharti, umeruka vigezo. Kwa hiyo ndugu zangu, kumbe hizo hatua kabla ya kuijongea meza ya Bwana, kama unajiona ustahili, ni muhimu uzipitie. Kaa kabisa, tafuta utulivu, sali, muombe Mungu akukumbushe kwamba Mungu, mimi nilikosa wapi?
Nilifanya nini? Naye atakukumbusha vizuri kabisa. Na baada ya kukukumbusha, tumeambiwa sasa unafanyaje? Unazisikitikia hizo dhambi zako. Lazima ujute kwamba hivi kwa nini nilifanya, au nilishawishiwa na rafiki, au ni ujinga wangu, au ni mazingira ndiyo yaliyonipelekea kufanya hiki kitu. Na kama ni mazingira, nafanya nini sasa ili nisije nikarudi tena katika jambo kama hilo? Na kama ni rafiki, nafanyaje sasa huyu rafiki yangu ambaye kila siku tunaye, ili asinirudishe tena kule? Hapo ni lazima uchukue hatua, na usipochukua hatua, ndugu zangu, utadumbukia mule mule, utarudi mule mule, na unaweza ukaanza kujidanganya, kujiona kwamba wewe ni msafi, hauna shida, na unapanga foleni yako kuja kukomunika. Mgeni atakuta nyumba chafu, mgeni atakuta mazingira hayafai. Hivi ukienda kwa mfano ugenini, alafu ukakuta mazingira hayako rafiki, huwa unafanyaje? Umeenda ugenini, si ndio? Ukafika yale mazingira ambapo ulitamani ukae hata wiki nzima, ukakuta hayo mazingira sio rafiki, unafanyaje? Unaondoka, hauwezi kukaa. Yawezekana ukaondoka tena siku hiyo hiyo tu ulipofika. Ukivumilia sana utakaa siku moja labda kwa kuvumilia. Wewe umemtembelea ndugu yako, umemtembelea jirani yako, ambayo sasa sisi ni Yesu wa Ekaristi. Yesu wa Ekaristi ni ndugu yetu, ni rafiki yetu. Aidha yeye ndo amekutembelea, alafu anafika anakuta mazingira sio rafiki, atakaa? Atadumu na wewe? Hawezi. Anaweza tu akakusalimia, rafiki upo? Nipo. Basi sawa, tutaonana. Ni hali ya kawaida kabisa ya kibinadamu tunapoenda kwa ndugu zetu. Ukifika ukaona kabisa hapa sijapokeleka, siwa tunakuwa tu jamani, nilikuwa nawasalimia, si ndio? Jamani mpo? Tupo. Nilikuwa nawasalimia tu jamani, basi mpo salama, tutaonana tena, si ndio? Unaondoka kwa sababu mazingira sio nini, sio rafiki, hayajakuruhusu. Hata Yesu wetu ni rafiki yetu, ni ndugu yetu ambaye anatamani kukaa na sisi. Kama nilivyoanza tu kusema mwanzoni kwamba Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mwili na damu ya Yesu ambaye yupo katika maumbo ya mkate na divai, ambaye ni Emanueli, ni Mungu pamoja nasi. Amekubali kukaa na sisi, amekubali kutembea na sisi, na anatamani siku moja tukakae naye wote huko mbinguni. Kazi kwetu ni kutengeneza mazingira ya kukaa na huyu Yesu. Kila siku ya Mungu pambana utengeneze mazingira ya kukaa na huyu Yesu. Fanya unaloweza ili ukae na nani? Na Yesu. Kuna mazingira fulani yanatukamata sana ndugu zangu, kiasi kwamba mpaka unaona kabisa hivi, huyu Yesu mimi nitakujaga kukaa naye kweli? Mazingira ninayoishi, watu wanaonizunguka, mimi mwenyewe, huyu Yesu lini atakuja kukaa na mimi? Lini atadumu kuwa na mimi? Kumbe sio kitu kidogo na wala sio kitu cha mchezo. Ni lazima tuchukue hatua ndugu zangu, ni lazima uchukue hatua. Anasema mwenyewe kabisa, ukitaka kuwa mwanafunzi wangu, chukua msalaba wako ufanyeje? Unifuate. Na ukianza kumfuata usigeuke geuke nyuma, usigeuke geuke wapi? Nyuma. Ni mguu pande mguu sawa, songa mbele kwa Yesu.
Songa mbele kwa Yesu. Nirudi katika hatua ile, nirudi katika ile hatua ya pili ya maungamo, kwamba umemwomba Mungu Roho Mtakatifu, amekusaidia, umetambua dhambi zako. Hatua ya pili tunaambiwa kwamba si umeshazitambua sasa, si ndio ya pili? Ya kwanza si unasali, ya pili sasa unatafuta zile dhambi, si ndio? Mungu si anakusaidia kukufungua sasa. Ah, kumbe nilifanya hiki na hiki na hiki na hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo ni hatua ya pili, kwamba nimezitambua dhambi zangu. Ya tatu ni sasa hivi, kwa nini nilizitenda hizi dhambi? Hivi ni mimi mwenyewe nilizitenda kwa makusudi yangu, au kuna mtu alinisababishia, au kuna mazingira yalinipelekea kuingia katika hizi dhambi? Na ukishagundua unaweka sasa makusudio ya kwamba kwa kweli Mungu, kwa nguvu zako nisaidie, kwa wingi wa rehema yako nisaidie, nisirudi katika hizi dhambi. Na hapo unachukua hatua, unamtafuta padre, unaenda kwa padre, unaenda kuungama, unapatiwa malipizi. Yale malipizi nimewaambia ni sehemu ya majuto, ni lazima ukafanye, na wala usipuuzie hata kidogo. Tena ikiwezekana jiongezee na wewe kwamba Mungu, nilikukosea sana, haya niliyopewa najiongezea na mimi. Usipuuzie. Unaweza ukaambiwa kwenda kusali rozari, unaweza ukaambiwa kwenda kusoma Biblia kifungu fulani na kukitafakari, unaweza ukaambiwa kwenda kufanya jambo fulani. Usilipuuzie, nenda kalifanye, tena kalifanye kwa moyo wa upendo, kwa sababu ni sehemu ya majuto ya kile ulichomkosea Mungu na jirani yako. Na ukishamaliza utakuwa safi na utakuja kujongea hapa altari ya Bwana ukiwa na moyo safi, na ndipo utakapoona raha ya kukaa na Kristo katika maisha yako yote. Nimalizie kwa mfano mmoja ambao unatufundisha jinsi ambavyo wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kubaki katika muungano na Yesu. Inakuwa ni kazi sana kuendelea kubaki na Yesu. Huu mfano unaanza kwamba tunaambiwa katika msitu, huyu fisi tunamjua wengi, fisi tunamfahamu, si ndio? Basi huyu fisi bwana alikuwa na tabia moja ambayo ni kilema, kwa kweli ni kilema. Alikuwa na tabia ya kwamba kuna kitu alikuwa anataka kukishinda, kwamba hiki kitu mbona mimi huwa sikishindi, kila nikikiacha unajikuta nakirudia, si ndio? Kila nikijitahidi nisifanye hiki kitu najikuta nafanyaje? Nakirudia. Na kitu chenyewe labda ameshaanza kukipata ni kula mizoga. Fisi tunajua wanakula mizoga, si ndio? Sasa hiyo tabia fisi alitaka aachane nayo, kwamba hivi mimi ni wakula mizoga kila siku, hii tabia nataka nifanyeje? Niachane nayo. Unajua alifanyaje? Alienda kuomba ushauri kwa wakubwa wake. Alienda kuomba ushauri kwa wakubwa wake, hivi nifanye nini? Akaenda kwa nani? Akaenda kuomba ushauri kwa nani? Alienda kwa tembo, sawa? Alienda kwa tembo. Tembo alikuwa ndo kama mkubwa kule porini. Akaenda, bwana, mimi nisaidie, hivi mbona kila nikitaka kuacha kula mzoga najikuta narudi kula? Huyu tembo akamwambiaje? Bwana, sasa cha kukusaidia, unapopita karibu na mzoga, sawa potezea kabisa, yani ujifanye kama vile hauoni, si ndio? Hata kama unauona lakini ufanye kama vile hauoni.
Yule fisi akasema nitaweza. Utaweza. Basi fisi siku ya kwanza kapita karibu na mzoga, akajifanya kweli kama anauona kama hauoni. Basi siku ikaisha, akapita, alifaulu kabisa. Akaja akarudi kwa mkubwa wake, bwana, nimefaulu, nimepita, ulikuwepo ila sijauona, alafu wala sijataka kuangalia. Aisee, uko vizuri, uendelee hivyo hivyo. Siku nyingine fisi akapita tena karibia na mzoga huo. Alipofika akauona, yani baada ya kujifanya hauoni, akauona, akauangalia, ila baadaye akasema bwana yeye chana nao. Akaenda tena kwa mkubwa, bwana, nimefaulu tena, nimeuona, lakini sikufanyaje, sikula. Aisee, unajitahidi sana kijana wangu, endelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku kwisha kazi, hata kama utapita na kukanyaga hakuna kitu. Fisi siku nyingine akaenda akauona, ikabidi arudi kwanza. Alipoona tu akarudi, hivi nimeuona tena, hivi naruhusiwa kwenda kusogelea, labda naweza nikauzunguka, ila nisiule, hivi naweza kweli nikafanya hicho kitu? Yani mimi nataka tu usiule we, hata kama utauzunguka utafanyaje, sawa, ila kikubwa ufanyeje, usiule ule mzoga. Basi fisi akafika pale, akauzunguka, baadaye akaona da, basi bwana, akaenda. Akaja akamwambia, bwana mkubwa, niliuzunguka sikuula. Sasa kumbe na uwezo wa kukanyaga, sasa ninapita tu hata katikati, wala hamna tatizo. Usiukanyage, yani wewe kuona uone, hata kuzunguka sawa, lakini naruhusiwa kunusa, yani naunusa tu alafu wala naendelea na shughuli zangu. Kunusa unaruhusiwa, ila usiule ule mzoga. Basi fisi kwa kweli, ndugu zangu, akaenda akaunusa, akafaulu, hakuula, ila akaenda kumwambia nimeunusa sijaula, hivi naruhusiwa hata kugusa? Yani nimenusa sawa, yani walau nagusa tu hata nani kidogo. Akaambia unaweza kufanya, ila usifanyeje, usiule. Huyu fisi bwana alipoenda kuugusa, si akaula huu mzoga, akaufanyaje? Akarudi anasikitika kwa mkubwa wake, bwana, nimeugusa ila nimeula. Unaona, nataka tujifunze kitu kwa huyu fisi, sawa? Huyu sio fisi, hii ni lugha tu ya picha, sawa, ambayo ni sisi wenyewe. Kuna vishawishi vingine vinavyotuandama katika maisha ambavyo kila tukitaka kuviacha tunaanza kama fisi. Unamuuliza mkubwa wako, hivi naruhusiwa kupita tu? Yaani napita tu hayo mazingira. Mkubwa anaweza kwambia sawa, pita tu, lakini usifanyeje? Usiule ule mzoga. Kila mtu ana mzoga wake hapa, si ndio? Kila mtu ana nini? Mkubwa wewe pita tu, hamna shida, ila usifanyeje? Usiule huo mzoga. Ndio utaanza kama fisi. Mara naweza nikauzunguka. Naweza nikauzunguka kwa huo mzoga, si ndio? Mkubwa anakwambia hamna shida, wewe zunguka tu, ila usifanyaje? Usiule. Utaendelea na wewe kama fisi, mwisho wa siku utasema naweza nikaunusa. Naweza nikaunusa, si ndio? Wewe unuse tu, ila usifanyeje? Usiule. Na mwisho wa siku unaunusa, alafu unaula. Unabaki tena katika dhambi zile zile. Na huyu mkubwa wako, huyu si alikuwa ni tembo, si ndio? Mkubwa wako kwa sisi sasa binadamu, huo mfano tunauchukulia sisi, ndio? Mkubwa wako ni mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kukuelekeza kuishi maadili yako au kuishi Ukristo wako vizuri. Yawezekana akawa ni padre, yawezekana akawa baba yako mzazi nyumbani, au mama yako, au mtu yoyote ambaye anakuelekeza kufuata njia iliyo sahihi. Na wewe utaanza hivyo hivyo, na uwezo wa kuzunguka, nikapita tu. Wewe pita tu, ila usiule. Utaendelea hivyo hivyo. Kumbe tunajifunza kwamba ndugu zangu, Mazingira yanayoturudisha dhambini tusiya entertain hata siku moja, yaani tuyaogope. Ukiyashabikia yatakuja kukurudisha tu kule kule. Utasema naweza kupita, pita tu hamna shida. Naweza nikazunguka zunguka, unazunguka tu hamna shida. Mwisho wa siku unafanyaje? Unarudi tena kwenye shimo lile lile. Kumbe ndugu zangu, kitu cha kwanza kukiepa ni yale mazingira yanayoturudisha nini? Dhambini. Tunaposali njia ya msalaba, kama mnakumbuka, si ndio? Kuna kituo huwa tunasema kwamba Mungu nisaidie niepukane hata na yale mazingira yanayonirudisha wapi? Dhambini. Ukiyachekea, ukayabembeleza bembeleza, ukawa unasema ninuse, utarudi ndugu yangu mule mule, na utashindwa kubaki umeungana na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.